Namlilia Bwana ataniokoa. Hizi zinaitwa ni kamba za mauti kwa sababu kamba hizi zikimfunga mtu matokeo yake ni mauti. Hii roho ambayo tunasema ni kamba za mauti ina msimamizi wake na anaisimamia, ndiye anayeagiza nani anaswe, nani apigwe, nani ashikiliwe. Ninachomwamini Mungu, hata kama umeteseka muda gani, Mungu hashindwi na jambo la aina yoyote. Yeremia 29:11 anasema, kwa maana ninajua mawazo ninayowazia sio mawazo mabaya. Hata kama wanadamu wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hata kama wanadamu hawakutaki, Mungu anakutaka. Hata kama wanadamu wamekuchoka, Mungu hajakuchoka. Ndivyo ilivyo. Hata watu wanapomkimbiza mwizi, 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 akitokea mama yake kwamba huyu ndio mwizi anakimbizwa, mwizi, mwizi, akitokea mama yake asemagi mwizi, anasemaga mwanangu, mwanangu, mwanangu. Jamani, huko watu wanamuita mwizi, lakini mama yake akitokea anasema mwanangu, anamkimbiza. Kamba za mauti zinaweza zikatesa maisha yako. Tunao watu ambao Mungu aliwaponya.
Naitwa Leticia Kumi.
Safi. Leticia, niambie Leticia, na wewe uko unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na roho ya kujiua.
Roho ya kujiua. Ulitaka kujiua na nini na nini?
Kujinyonga.
Kujinyonga. Wenzako wakiugua wanatafuta dawa nzuri, wakiugua wanatafuta Panado wapone, wewe unatafuta kujiua.
Mimi baba nilikuwa natafuta kujiua. Nilitumiwa roho ya umauti nikiwa na ujauzito wa miezi 7.
Na wakati huo ulikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto wawili.
Wawili. Kwa hiyo ule ujauzito wa tatu ndio ulikuwa hutaki. Ni mtoto wa kiume wa kike?
Ni wa kike.
Alikuwa wa kike. Oh Mungu wangu. Ehe, wakakutupia roho ya kujiua.
Wakanitupia roho ya kujiua. Sasa nikavumilia tu nao moyoni ile roho mpaka nikajifungua. Nilipojifungua hali ilizidi kabisa yani.
Sasa wewe uko unajisikia sikiaje? Maana unasema kwamba nikatupia roho ya kujiua, roho ya mauti. Wewe uko unajisikia sikiaje?
Yaani mi baba nilikuwa nawaza kufa tu. Yaani ilifikia hatua mpaka wanangu nikawasahau.
Mpaka watoto wako ukawasahau. Uliowazaa mwenyewe ukawasahau.
Yaani baba niliwasahau kabisa. Yaani nilikuwa nawaza kama vile sina familia wakati nina familia.
Na unasikia kufa kufa tu.
Yaani baba siku moja nikatundika kabisa kamba nikaweka kwenye meza hizi za mbao hizi.
Unataka kujiua.
Mume wangu sasa alikuwa anafanya kazi za ulinzi. Sasa akaacha amewaambia majirani, mtaniangalizia mke wangu.
Kwa hiyo kumbe mume wako alikuwa anajua kabisa wewe unataka kujiua muda wote.
Nilimwambia kwa baadaye hali ilipozidi, maana hali ilizidi kabisa, yani moyo ukawa unabana. Yani ukitaka kwamba ukachukue kamba, yani moyo unabana kabisa, unalia. Yani machozi yakilia uchungu yani unapungua kidogo.
Hello. Kwa hiyo ukawa unawaza ni kufa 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 tu.
Yaani baba nikawa nawaza kufa. Hiyo siku natundika kamba, nikaweka kiti, nikaweka kigoda, kamba nimeshaifunga kule juu. Ile kipindi nataka kwamba niingize shingoni, yani nikaanguka, yani meza kama vile imebebwa na mtu, nikaja kukandamizwa kwa chini hivi. Yaani baba nilisikia maumivu makali mpaka ilikuwa muda wa saa 6 usiku.
Maumivu makali mno. Usiku kumbe.
Kilichotokea baba, uliniombea siku moja tu, toka hapo sikuwaza umauti tena.
Yaani wewe uliombea mara moja, baada ya hapo hutaki kufa tena.
Na wala sitakufa.
Na hutakufa bali utaishi. Katika jina la Yesu.